Secret society, kwa namna yoyote ile, kiroho au kimwili. Umefungwa tumbo lako usizae. Umefungwa usisome au usisomeshe, umefungwa usifanikiwe kiuchumi na kifedha, umefungwa usifanikiwe kijamii na kisiasa, umefungwa kwa namna yote ile. Unaenda kwa mganga huyu anachemka, unaenda kwa mganga huyu anachemka, unaenda kwa mtu huyu anafeli, magonjwa yanaendelea kuwepo. Umefungwa kwa magonjwa, umefungwa kwa mateso, umefungwa kwa laana, kukataliwa, umefungwa kwa mabaya, mambo yako hayaendi, mambo yako yanaharibika tu, umefungwa kwa namna mbalimbali na adui. Unahitaji umpate anayeweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, yupo Yesu ambaye yuko juu ya hivyo vyote. Hao wengine wanafanya kazi kwa kubahatisha, ndiyo maana anaweza akafanikiwa au asifanikiwe. Na akifanikiwa, maana yake anakuwa ameweka kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi. Kwa maana hiyo ni kwamba kinaenda kutuliza hicho kitu kidogo ambacho kilikuwa kinakusumbua. Maana yake kikishatuliza kwa muda, kitataka sacrifice, kwa sababu shetani hata akuonyeshe upendo kiasi gani, hata akuonyeshe kukusaidia kiasi gani, msaada wa shetani siku zote unataka kafara au unataka sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Biblia inavyosema wazi kwamba mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo haijalishi shetani amekuja kwa namna gani kwenye maisha yako, atakuharibu tu. Maana yake utaona matokeo mazuri kwa wakati huo, utafurahia, lakini itafika point ambayo hicho kitu ambacho kimewekwa pia kitataka sacrifice, kitataka damu, kitataka sadaka. Kwa maana hiyo, maana yake utajikuta kwamba tatizo lile lililokuwa mara ya kwanza linaongezeka, linakuwa ni kubwa zaidi na linakuhitaji utafutie ufumbuzi sehemu kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa wengine wakasema kwamba no, sisi hatuwezi, inabidi uende sehemu fulani tu ndio utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kwamba yuko ambaye yuko juu ya vyote. Yeye ndio kila kitu. Anasema katika Isaya sura 49 kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 26. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Aliye hodari hawezi akanyang'anywa. Maana yake ni kwamba kama aliyekufunga ni hodari kuliko yule ambaye anakusaidia, huyu anayekusaidia lazima atachemka. Ndio maana utaona kwamba wengine wakiangalia kwenye mifumo yao, umeenda kumroga mtu, akimwangalia mtu ambaye unataka arogwe, anaona ni mkubwa kuliko yeye, anasema hapana, naona giza pengine, au sioni kitu, au naona kitu cha ajabu, au kinatokea kitu cha ajabu. Kwa mfano, kwa watu ambao wamempokea Yesu Kristo, ambao wamejiungamanisha na Yesu Kristo kwa uaminifu, hata majina yao yakitajwa kwenye madhabahu za giza, moto wa Roho Mtakatifu unatokea kwenye hizo madhabahu.